Wakati raia wa Urusi na mataifa mbalimbali wakiikimbia nchi hiyo kutokana na vita vinavyoendelea kati yake na Urusi, kuna mrembo mmoja ambaye ni shupavu na mwenye uthubutu amejitoa muhanga kuipambania nchi yake. Mrembo huyo anaitwa Anastazia Lina aliyewahi kuwa Miss Grand wa Ukraine mwaka 2015. Huyu ameonyesha ujasiri wa hali ya juu baada ya kuonekana kwenye picha zilizosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii akiwa amevaa gwanda za jeshi na kusababisha kuzua gumzo kubwa, huku watu wengi wakijiuliza maswali yasiyo na majibu. Kutokana na gumzo hilo, Anastazia akaamua kuweka wazi ili kuwatoa hofu watu na kueleza kwamba yeye siyo mwanajeshi. Na kuhusu picha alizoonekana akiwa amevaa gwanda za jeshi, ni kweli ameamua kuvaa kwa ajili ya mapambano dhidi ya nchi ya Urusi ambayo imeivamia nchi yao na kuiteka miji kadhaa. Mrembo huyo akaendelea kuwahamasisha raia wa nchi hiyo kuingia vitani kuipambania Ukraine ambayo imedhibitiwa na Urusi kuanzia ardhini, angani na nchi kavu. Anastazia Lina mwenye umri wa miaka 31 alianza kazi ya uanamitindo akiwa na umri mdogo wa miaka 13 na kuiwakilisha Ukraine katika shindano la urembo la Miss Grand International la 2015. Mrembo huyo amesoma hadi elimu ya chuo kikuu na kuhitimu katika chuo kikuu cha Slavistic huko Kiev, Ukraine, huku akiwa anazifahamu lugha tano na amefanya kazi kama mkalimani na meneja wa uhusiano wa umma nchini Uturuki. Kutokana na vita inaendelea nchini humo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameamua kuachia huru wafungwa waliopo gerezani na kutangaza kwa mtu yeyote mwenye uwezo wa kupambana aende kusaidia, na kwa wale ambao hawana uwezo wa kutumia silaha waende kufundishwa jinsi ya kuzitumia. Aidha, Rais Zelensky ameomba msaada kwa mataifa mbalimbali kuunga mkono kwa kuongezea wanajeshi kupambana na Urusi. Vita hivyo vimeanza baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi ya Ukraine kwenye mpaka wa kusini kwa amri ya Rais wa Urusi Vladimir Putin. Ukraine ikaanza kujibu mashambulizi kwa kudungua ndege tano za Urusi na helikopta na kusababisha vifo vya wanajeshi kadhaa waliovamia nchi hiyo. Naye waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameiomba dunia kuweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kuipiga marufuku nchi hiyo kutumia mfumo wa kibenki wa kuhamisha fedha kimataifa. Vikwazo hivyo vinalenga zaidi taasisi za fedha, wasomi na mashirika mengine ya serikali nchini Urusi, ikiwa ni sehemu ya kulenga kuzuia uwezo wa serikali ya Urusi kukusanya pesa kwenye masoko ya fedha ya Magharibi. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa Putin amechagua vita vitakavyosababisha hasara kubwa huku ikigharimu maisha ya watu, hivyo atawajibishwa katika hilo. Rais Biden ameyasema hayo wakati akihutubia taifa siku ya Alhamisi kuhusu madhara ambayo Urusi itakayokabiliana nayo kutokana na vita hiyo. Kwa upande wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema ameshtushwa na matukio ya kutisha nchini Ukraine na kwamba Putin amechagua njia ya umwagaji damu na uharibifu kwa kuanzisha shambulio hili lisilotarajiwa. Huku naye katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amelaani vikali shambulio hilo na kueleza kwamba halina maana na kwamba linahatarisha maisha ya raia wengi. Vita hiyo imesababisha watu wengi kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa na upungufu wa huduma za msingi ikiwemo chakula na makazi. Kwa mujibu wa msemaji wa kampuni ya mafuta ya RAC Simon Williams, uamuzi wa Urusi kuivamia Ukraine tayari umesababisha bei ya mafuta kupanda hadi kufikia pauni 1.50 kwa lita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Makala hii imeandaliwa pamoja na kusoma kwako nami Sanifa Khalifa.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.